Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila al-Islam wa zayyana hayatana wa akmalaha bil-Qur'an wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan wa nas'aluhu an yaj'alana daima min ar-rashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-qa'il fi kitabih a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma fasalli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayyuhal mu'minun, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa katika hili ambalo tutakumbushana na yusia nafsi yangu iweze kushikamana nayo kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu atachoniwezesha. Kisha nawahusia ndugu zangu Waislamu katika haya ambayo tunakumbushana tuweze kuyafuatilia na kuyashika kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavyowezesha. Ndugu zangu Waislamu, hivi punde tulikuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi sote ni mashahidi. Katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni kipindi cha kutujenga imani na kuzirekebisha imani zetu. Ramadhani ni mpango maalum alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ili imani zetu zipande juu, kwa sababu imani ya mu'min inapanda pale anapotekeleza taa za Mola wake, na imani ya mu'min inashuka pale maasi yanapozidi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tufikie daraja ya uchamungu. Na tuliona sababu, tulishazungumzia huko nyuma, ziko sababu nyingi na nyenzo nyingi ambazo kama tungekuwa tumezifata sawasawa, basi uchamungu huo tutakuwa tumeondoka nao katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, siku za mwezi wa Ramadhani ni chache mno, ni siku 29 au 30. Siku hizi zina malipo makubwa sana. Yote ilikuwa ni kutunyanyua imani. Swala moja ya sunna tulikuwa tukiswali katika mwezi wa Ramadhani unaandikiwa sawasawa na fardhi moja katika miezi mingine. Na swala ya fardhi ukiswali katika mwezi wa Ramadhani unaandikiwa kuanzia 70 na kuendelea. Bila shaka tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ametukubalia funga zetu na ametupokelea funga zetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliposema siku chache, lakini zina malipo makubwa sana. Malipo yale hata tukifananisha hatuwezi, kwa sababu malipo yamekuwa zaidi kuliko umri tunaoishi katika dunia hii sasa hivi. Tunafahamu kitu kichache lazima kina ukomo. Uhai ni uchache, ukomo wake ni kuondoka duniani. Makazini kuna uchache, uchache wake mtu unastaafu. Utoto na uchache una mwisho, umri una mwisho, dunia ina mwisho, kazi ina mwisho, vyeo vina mwisho. Lakini imani ya muumini haina mwisho. Kama tutazilea imani zetu, Tutaondoka nazo katika dunia hii mpaka kufika nazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya hukumu. Masiku machache zenye malipo makubwa, zenye kutupa darsa na kutujenga kiimani na uchamungu zimeisha. Ila tufahamu ndugu zangu waumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye bado yupo, haishi, haondoki, yeye yupo, anaendelea kutuangalia na kutufuatilia kwa karibu mno nyendo zetu, kauli zetu kwa kila siku. Yule ambaye alifanya kheri ni hongera, atakuta kheri zake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao walikuwa wavivu, maadamu bado wako hai, wasikate tamaa, warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumpokea mja wake wakati wote. Ibadullah, tusimfanye Allah Subhanahu wa Ta'ala kama glasi ya maji. Glasi huwa tunaikumbuka wakati wa kiu tu, ukiwa na kiu basi unaikumbuka. Au tusimfanye Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sabuni. Sabuni tunaikumbuka pale nguo zetu zinapokuwa sio safi ili tuzisafishe. Tukifanya hivyo tunakosa sana tu, tutakuwa tujionyesha shukurani ya fursa aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kutujenga imani katika siku chache. Kinachotakiwa ndugu zangu Waislamu, tuyaendeleze mema yote tuliyokuwa tunayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tutambue na tuelewe Mungu wa wacha Mungu yupo zama zote. Mungu wa wale ambao wacha Mungu waliomkubali Mungu yupo zama zote. Ni wajibu asujudiwe na kuyatekeleza yote aliyotuamrisha tuyatende. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeipokea Ramadhani kwa shukurani, kwa sababu tutakuwa tumemwitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuwa sisi tumejitambua nini malengo ya Ramadhani na Mungu atukusudia nini. Ndugu zangu Waislamu, ibada za funga bado zipo kwa mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man sama ramadhana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kasiyami dahr, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, huyo Ayyub al-Ansari alimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote yule ambaye aliyefunga Ramadhani kisha akafuatia kufunga sita katika mwezi wa Shawwal, mtu huyu anaandikiwa na Mwenyezi Mungu sawa sawa amefunga mwaka mzima, siku 360 zile amefunga Muislamu. Hii ni fursa. Kwa hiyo bado tumewekea tuweze kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga za suna zipo. Kwa hiyo Waislamu tusipate ajizi, tusipate uvivu, tuendeleze kufanya hivyo ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuandikie tumefunga kwa muda wa mwaka mzima. Tunafunga siku 6 na zile siku 30 ukizidisha mara 10 unapata siku 360, sawa sawa na mwezi mzima na mwaka mzima. Kwa hiyo tuelewe Allah anapotupenda na alivyotuwekea njia za kuweza kufikia ucha Mungu. Kadhalika kuna funga za kila Jumatatu na Alhamisi ambazo alizidumisha Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fursa hiyo tunayo Waislamu, tujitahidi kufunga katika siku hizo. Kadhalika kuna kufunga kila tarehe 13, 14 na 15 ya kila mwezi, ayyamul baidh. Nafasi hiyo ipo na fursa hizo zipo, inabidi tuzitumie ili tuweze kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tafakaru fi sur'ati Mururi layali wal ayyam wa'lamu innaha tanqusu bimururiha a'marukum wa tutwa biha sahaifu a'malikum fabadiru bit-tauba wal a'mali as-salihah qabla inqidha'i al-fursa as-saniha. Ndugu zangu Waislamu, tujaribu kutumia akili zetu vizuri, tufikiri kwa uoni jinsi ulimwengu na muda na umri unavyokwenda mbio. Muda unaenda mbio sana. Tulianza kufunga juzi tu tumeshamaliza. Siku za Ramadhani zinapokwenda ndivyo ilivyo, na umri umebebwa, unapungua umri wetu wa kuishi duniani. Tufikiri katika spidi inayotembea dunia, allayali wal ayyam, masiku na machana, yani inavyopita usiku na mchana unapita kwa kasi kubwa sana, na sisi ndo tumebebwa katika vyombo hivyo viwili, usiku na mchana. Tusifanye mchezo. Kisha anasema tambueni na muelewe, hakika katika kupita spidi hizo usiku na mchana, umri wenu ndio unapungua, umri unakwisha. Kama safari tulipanga twende yote mpaka Dodoma, kwa hiyo tuko wapi sasa? Tuko Mtera, tunakwenda Dodoma, tumeshapunguza, tunaelekea kaburini. Tuende vipi? Na fursa ndio hizi. Ndugu zangu Waislamu, fabadiru bitauba, tujitahidi kukimbilia kufanya toba mbalimbali katika yale ambayo tunayokosea, wal a'mali saliha, kadhalika tuzidishe sana kufanya matendo yaliyokuwa mema. Matendo yaliyokuwa mema ndiyo mtaji wa Muislamu, ndiyo mtaji wa mcha Mungu. Hana mtaji mwingine anaoenda nao kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kabla inqidha'i alfursa, kabla ya kumalizika uhai tuliopewa. Uhai ni fursa, fursa ina mwanzo, fursa ina mwisho. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Sasa hiki ni kipaumbele na hii ni habari. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, shindaneni, fanyeni haraka, msio wavivu kumwomba msamaha Mola wenu. Yaani ili neno zito, kila saa fanyeni toba, muombe msamaha. Allah anatufahamu sisi tunakosea, sisi tunateleza katika dunia hii. Tusiendelee kuteleza, tumuombe Allah. Ndio Allah anapenda hivyo. Fanyeni haraka, shindaneni katika kuomba msamaha kwa Mola wenu. Nyinyi wanadamu ni wakosefu. Fahamuni, mkifanya hivyo atawalipa pepo ambayo ukubwa wake, upana wake ni sawasawa kutoka mbinguni mpaka ardhini. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa pepo hiyo wenye kumcha Mungu. Kwa hiyo Waislamu, tulikuwa katika kipindi cha kumcha Mungu. Nadhani darasa zetu zilizotolewa mwezi mzima, swala, visimamo, kusoma Qur'an na kila kitu, zitaweza kuwa zimetufikisha sehemu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabi wa azwajihi wa dhurriyyati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Faghfir dhunubana ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.